Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Baba, tunakupa,
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Uliye mkuu kaja kwa watumwa wa dhambi, hukutuhukumu, ila Hakuna wa kufanana naye.
Oh, yeye ni mwema maishani mwetu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana Jehova.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna, hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana naye.
Yeye akibariki, abariki kabisa.
Hakuna wa kufanana naye.
Akituinua, tuinua Baba.
Hakuna wa kufanana naye.
Tuimbe, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna, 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 hakuna.
Hakuna wa kufanana naye.
Yeye ni mwema maishani mwetu.
Hakuna wa kufanana naye.
Tuimbe, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Eh, hakuna wa kufanana na Baba.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Jireh.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna, hakuna.
Hakuna wa kufanana naye.
Kweli hakuna, hakuna.
Hakuna wa kufanana naye.
Kweli hakuna, hakuna.
Hakuna wa kufanana naye.
Yeye ni mwema, ni mwema.
Hakuna wa kufanana naye.
Anaweza.
Anaweza. Anaweza. Hakuna wa kufanana naye.
Anaweza.
Anaweza. Anaweza. Hakuna wa kufanana
Yeye ni mshindi Baba.
Yeye ni mshindi. Yeye ni mshindi. Hakuna wa kufanana naye.
Yeye ni mshindi Baba.
Yeye ni mshindi. Yeye ni mshindi. Hakuna wa kufanana naye.
Chezea Yesu. Hakika hafananishwi wala kulinganishwa na Mungu yoyote. Ametuajalia mimi na wewe, ametupa uzima, ametupa na amani, ametuleta mbele za mtumishi wa Mungu ili tukaweze kulisikia neno lake. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu. Oh, hakuna wa kulinganishwa na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Yeye ni mshindi katika maisha yetu.
Hakuna wa kufanana naye.
Anatuinua kutoka mavumbini
Hakuna wa kufanana naye.
na kutuketisha pamoja na wakuu.
Hakuna wa kufanana naye.
Yeye ni mwema maishani mwetu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Jireh.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Jireh.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Nisi.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna, hakuna.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna.
Hey.
Hakika hakuna na wa kufanana naye Yesu. Hakuna wa kulinganishwa naye Yesu. Hakuna wa kufanana naye Yesu. Hakuna Mungu muweza, Mungu mwenye nguvu, Mungu wa amani, atupaye nguvu, atupaye uzima. Hakika Mungu wa mwanzilishi, hakuna Mungu kama yeye. Wapi vigelegele kwa Yesu?
Katika safari ya kutafuta ufalme wa mbinguni,
We are traveling seeking the kingdom of God.
na ufalme uko
And the kingdom is there.
wa mbinguni.
The kingdom of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Unapatikana
It is obtainable
kwa atafutaye.
to whosoever seeks it.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ufalme si kula wala kunywa,
And the kingdom is not drinking and eating.
bali Biblia inasema ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
But the Bible is saying is righteousness and peace and joy in the Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wewe kama umekosa hayo maneno matatu,
And if you are missing the three things,
basi tafuta kwa nini hayako ndani mwako.
then you have to seek as to why they are not in you.
Haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukisoma Warumi 14:17.
If you read from the book of Romans 14:17, even if you have all the aeroplanes in the world,
Hata uwe na ndege zote duniani ziwe zako, na magari yote mazito mazito yawe yako, na manyumba yote yawe yako,
and all the vehicles belong to you, and all the houses belong to you,
na mashamba yote title deed ziwe zako,
and all land belongs to you, that is not the kingdom yet.
huo si ufalme. Amen.
Amen.
Huko kunaitwa kufanikiwa.
That is called success.
Kufanikiwa kwa hapa duniani,
Success in this world.
lakini bado unaweza kwenda jehanamu
But again, you can go to hell.
kama huna amani,
If you have no peace,
kama hutendi haki, na kama huna furaha katika roho, bado hakuna ufalme kwako.
if you are not doing right, and if you have no joy, still you have no kingdom in you, outside the kingdom of God.
Tusomee hapo mahali Warumi 14:17.
You read for us that book, Romans 14:17.
Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Basi.
For the kingdom of God is not meat and drink, but righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Basi. Amen.
Amen.
Ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, bali ni haki.
The kingdom of God is not meat or drink, but it is righteousness.
Uone angawa waweza kutendea haki jirani yako,
At least you may see that you can do right to your neighbor.
hata yeye anakufanyia mabaya, lakini wewe unaweza kutafuta jema umtendee.
He is doing to you evil things, but instead you are looking for something good and doing to him.
Hiyo ndio haki
That is what is right,
ambayo Bwana Yesu aliitenda, ajapokuwa anatukanwa, ajapokuwa na neno mabaya, lakini yeye hakulipiza mabaya kwa mabaya.
which Jesus did, although he had been insulted, although he had been spoken ill, but he did not revenge evil to those people.
Alibariki badala ya kulani.
He blessed other than cursing.
Lakini ukiona wewe una roho ndani mwako ya kulani, huna roho ya kubariki mwingine,
But if you see that you have a spirit in you that is cursing, you don't have the spirit that is blessing other one,
roho ya kufurahia mwingine amefanikiwa,
a spirit that is rejoicing for the success of the other person,
basi wewe uko barabara ambayo sio ufalme wa mbinguni.
then you are on the wrong side of the kingdom of God.
Atakikana ukae chini, uangalie chini, roho hii inatokana na nini?
You need to sit down and observe carefully. Where is this spirit coming from?
Una roho ya laana,
You have a spirit of a curse, and it's not in vain.
si bure. Amen.
Amen.